Alafu kitu kingine umesikia huyu Nchimbi huyu, watu wanamchukulia hapo hapo, watu wakashaanza kuingiza vigisu. Lakini kwa huyu Nchimbi huyu babu ni hatari. Kwa sababu gani? Pasi zake huwa au magoli yake anayofunga huwa hajisumbui sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekamilika kila idara. Mimi kwa mimi ninavyosema, hawa Simba tarehe 4 ndio siku historia inaandikwa ya kufukuza kocha dakika 45. Si unanielewa? Dakika 45 wanafukuza kocha, yani kocha arudi. Si unanipata? Kwa hiyo hao, yani mimi ninavyokuambia tarehe 4 mimi mapema saa 12 nipo Taifa. Utajiuliza nimeenda kufanya nini?
Umesikia hawa ndugu zetu bwana washazoea kula makombo.
Wewe sema mambo gani bwana?
Na maana na kuna habari ambazo za chini ya carpet nasikia Hussein wanataka kumchukua ambazo nimezisikia ziko chini ya carpet. Kwa hiyo wenzetu sisi tushawazoea makombo yao kwa kawaida, washazoea kula makombo kwa sababu hela si hawana. Umesikia? Wao watu wa Kenya wao ndo wanakula. Kwa hiyo sisi tushawazoea. Kwa hiyo hatutishi chochote. Na kuhusu tarehe 4, bwana mimi nisiongee sana. Umeshanielewa? Siongei sana. Mimi sitaki hata kukupangia tarehe 4 bwana, mapema tu. Mwali wetu tunaondoka naye mapema tu. Tarehe 4. Huyu kwetu mwali aende Morogoro, aende akakae wapi kambi, akakae Mwanza. Maana Mwanza wana historia, wanakaga kwenye chini ya soko, kuna gorofa fulani chini ya soko. Na pajua unajua Mwanza vizuri. Kuna hoteli moja wanalaga chini soko, juu hoteli.
Ya mwanangu.
Hawa wali. Kwangu mimi goli sitaki goli nyingi. Kagere ana la kwake moja, umesikia eh? Shibobu goli mbili tu zinawatosha. Chali.
Yaani kwa Yanga hii kama atafikisha goli hata tatu huyo hapa. Nacho mshauri ndugu yangu, uwe mwepesi kujibu message, anakimbiaga anazima simu.
Mimi sizimagi simu.
Utazimia siku hiyo.
Mimi sizimi simu.
Kwa sababu Yanga ilivyojipanga.
Waulize wananijua gay mimi.
Yanga ilivyojipanga. Tumeuliza hapa juzi mmejenga uwanja, sawa?
Waulize.
Unaingiza mashabiki wangapi? Yo, uwanja una vyoo vitatu na sehemu ya kuuzia alkasusi.
Ngoja nikuulize.
Ndio point hiyo. Hiyo sio point. Sisi hatuna uwanja.
Ule uwanja, nisikilize, ule uwanja ni wa mazoezi.
Lakini
So uwanja kwa ajili ya mechi. Ule ni kwa special kwa ajili ya kufanyia mazoezi.
Umesikia? Ndugu yangu,
Umeshaelewa?
mimi kama mimi, yani unavyoniona mimi, yani Simba na kuchinjwa bora nichinjwe. Mimi nakwambia ukweli, yani Simba na kuchinjwa bora kuchinjwa.
Ndio mtachinjwa tarehe 4 hiyo.
Kwa sababu gani? Yani kwanza Simba huyu ni mtoto wa Yanga.
Ndio utakufa tarehe 4.
Sasa kuna mtu anashindana na baba yake. Ndio maana wanasemaga Simba na Yanga, yani mabibi na mabwana.
Mtoto kivipi yani?
Nimemaliza.
Unazungumzaje kocha ambaye ametoka Simba
Babu, Simba yule huyu kocha mpya huyu alikuwa anasema hawa Simba walikuwa wanasema kwamba Yanga haina hela. Je, tumuulize swali huyo kocha. Wakati yuko Simba alikuwa haoni matatizo ya Yanga kama hawana hela? Swali alikuwa anaona amekuja kufuata nini? Amekuja kufuata nini?
Umesikia? Iko hivi.
Kwa hiyo Yanga si tuna hela, sema tuna maneno, tunawapoteza.
Ziko wapi?
Nisikilize, tunawapoteza ili wajue sisi hatuna hela. Sasa tumesajili wachezaji, tumesajili na kocha wao.
Sasa kwa sababu mshazoea kuchukua makombo ndio maana mnasajili. Yao ni makombo, yani sisi tukiacha nyie mnachukua. Kwa hiyo Ajibu na Galili Michael wale watoto wa nyumbani, wewe mwenyewe unajua Ajibu mtoto wa nyumbani. Umeshaelewa? Ajibu sio makombo, Ajibu ni kocha tu. Umeshaelewa? Kama pale sasa hivi Matola yuko pale. Yaani yule ndo kocha wa kina Ndemla, Matomla, Matola na wengineo.
Na hata Niyonzima
Lakini kuhusu lakini sio wanamzungumzia sio Nchimbi, Nchimbi mchezaji wa kawaida sana.
blaza, na
Performance yake inaonekana mechi moja, mechi ya kwanza anacheza mechi 4 ana performance.
huyo Niyonzima mwenyewe sio Makombo, Niyonzima kwao ni Jangwani, anaitwa Fabregas Niyonzima fundi.
Umeshaelewa? Sawa.
Wewe unakuwa wapi babu, unakwama wapi?
Mtamuita majina yote lakini tukutane tarehe 4.
Huyo mtu anapiga pasi angalini hapa tu chap ile. Wewe unaongea vitu gani babu?